Chochote alicho nacho mwanamke, sasa ndio nikwambieni nyie wanawake hapa na mnavyojidai na kujivuna, chochote mlicho nacho nyie ambacho hamjakitengeneza nyie huwa hakidumu kwa zaidi ya siku 93, yani periods hizi.
Hebu go deeper.
Njoo tena.
Maana yake hivi,
Go deeper hapo. Yeah.
Tena.
wewe una uzuri kama Beyonce yule wa Marekani au kamlete Miss World, umkabidhi mtu yoyote ambaye unasema huyu mtu ni wa chini sana kwa level ya huyu, halafu umpe ndani ya siku 90, yule mtu uliyemtoa kule Marekani ni wa kawaida sana kwa huyu mtu uliyemkabidhi.
I understand.
Naeleweka vizuri?
Sana.
Yaani wewe hapo ulipo umependa hujapenda, kwa mumeo au mpenzi wako ambaye umeshadumu naye kwa zaidi ya siku 93, wewe ni wa kawaida sana.
Ila wa nje moto.
Cha utofauti no. Cha utofauti kitakachofanya usio wa kawaida ni yale matendo unayoyafanya wewe. Yale uliyokutwa nayo ndiyo huwa yanaleta tamaa. Yaani yale huwa ni kivuto, ni kama vile harufu ya ua inayomvuta nyuki. Hakuna mwanaume anasema ninavumilia kwa sababu mke wangu ana jicho zuri. Huwa hakunaga mwanaume wa hivyo. Au eti mimi navumilia tu hata akinitukana sawa kwa sababu amejaliwa huku nyuma.
Hapana.
Hakunaga mwanaume anasema hivyo. Atasema hivi, navumilia kwa sababu labda ni msikivu. Navumilia ananitukana mbele za watu lakini anawaangalia sana ndugu zangu. Yaani huwa anataja kile unachokifanya, sio kile ulicho nacho, kwa sababu kwa kipindi hicho hakina thamani tena. Sisi wanaume wenyewe kwanza hatujui tunachokitaka na hatutaki tunachokijua.
Asante.
Tengeneza kile kitu ambacho mumeo unasema hivi leo bwana, mimi leo hivi tufanye mume wangu ameniacha au nimeondoka au nimekufa. Ni kitu gani cha kipekee ambacho atapata tabu sana kukipata kwa mwanamke mwingine? Ni kipi? Yaani issue ni kwamba hivyo vipande vipande, kila kipande kinatosha. Yaani wewe mwanamke wewe ulivyo, hutakiwi ujue kila kitu. You don't need to know everything. Wala usijitese kwa sababu mwanamume kwanza nishasema wala hajui anataka nini. Unajisumbua kuleta vitu 1000 vya kazi gani? Mimi nashauri hebu kuwa expert kwenye kitu kimoja ambacho unasema hiki akiniacha leo kweli atakipata, lakini kwa tabu sana.
Wow.
Ni kipi?
Hebu naomba unipe mfano, mimi ikiwa kama mwanamke nataka kukijua, dokta, nielewe, nifundishe hichi kitu kimoja.
Mfano rahisi, miaka yote 10 niliyoishi naye naamshwa aidha na uji au na supu nikiwa kitandani.
Nachoka mie, nachoka.
Hicho ni kimoja. Kuna vingi ambavyo wanawake mnaweza kufanya.
Naomba unitolee mfano ndani ya moyo wangu.
Kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Hall of Positive Vibes.